Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenya, Kenya, Kenya. Habari njema kwa Waislamu wa Kenya, ile safari ya kidawa ambayo tuliahirisha kwa sababu moja ama nyingine, sasa insha arrahman alladhi allama alquran itakuwa kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 25 ndani ya mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024. Kwa maelezo zaidi sikiliza ratiba hii kama ifuatavyo, na kaeni mkao wako.
Ndiyo, ni yule yule mwamba wa miambani kutoka kule kule Dar es Salaam, jiji la gharama, dai na mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki, na sasa yu tayari Kamil Gado kutua nchini Kenya kwa ziara ya kidawa kwa ratiba ifuatayo. Alhamis Agosti 15 atafanya mhadhara baada ya maghrib Masjid Jamia Nakuru. Ijumaa Agosti 16 atatoa hutuba ya Ijumaa Masjid Rahma Nakuru. Ijumaa hiyo hiyo baada ya maghrib atafanya mhadhara Masjid Shabab. Jumamosi Agosti 17 saa 4 asubuhi atakuwa na mhadhara wa kina mama Masjid Rahma. Siku hiyo hiyo baada ya maghrib atafanya mhadhara Masjid Pipeline Nakuru. Kisha Jumatatu Agosti 19 ataelekea Eldoret Town na kufanya mhadhara baada ya maghrib Masjid Jamia. Jumanne Agosti 20 atakuwa na kikao cha kina mama kuanzia saa 4 asubuhi hapo hapo Masjid Jamia, na baadaye jioni ya siku hiyo ataelekea Kitale Town na kufanya mhadhara baada ya maghrib Masjid Jamia Kitale. Jumatano Agosti 21 atakuwa na kikao na kina mama Masjid Jamia Kitale kuanzia saa 4 asubuhi. Alhamis Agosti 22 itakuwa ni zamu ya Kapsabet Town, huko atafanya mhadhara baada ya dhuhuri Masjid Kamabo. Ijumaa Agosti 23 atatoa hutuba ya Ijumaa Masjid Jamia Kakamega. Sheikh Nuruddin Kishki atahitimisha ziara yake katika eneo la Kisumu. Ijumaa Agosti 23 atafanya mhadhara baada ya maghrib Masjid Jamia Kisumu, huku Jumamosi Agosti 24 atafanya mhadhara baada ya maghrib Masjid Railway Kisumu. Shime alaikum, Muislamu wa Kenya, mwambie mwenzio amwambie mwenzake, Sheikh Kishki ndani ya Kenya, hii si ya kukosa.